Mwalimu wa mtaa, mwalimu wa mtaa, mwalimu wa mtaa.
Jason Saidi, ila wale wengi wanahitaji CP. Bana sisi au mimi niko na wenzangu tuna kituo chetu hapa, kijiwe chetu kinaitwa Kijiwe Oxygen. Sababu za kuita Kijiwe Oxygen ni nini, siku nyingine tutaenda kuelezana vizuri, ila tunafanya shughuli mbalimbali, tunalima hapa bustani, lakini tuna bidhaa zingine tunazisambaza na kuendelea kuziuza huko mtaani. Ila kikubwa ni zaidi kwamba tutazungumzia swala zima la kwa sababu gani wasomi wengi wanashindwa kutoka kimaisha. Mimi binafsi yangu nafikiri naweza nikasema nina sababu kubwa moja, zingine ni pointi ndogo ndogo, kwa maana kwamba unakuta kuna mtu mwingine, na sana sana kipindi cha nyuma, sasa hivi sidhani kama naweza kuelezea sana, lakini inaija ipo kwa baadhi ya watu, kwa sababu mazingira ambako sisi tunaishi huku ni pwani, kwamba mtu anajikuta kwamba yeye kwa vile amesoma sana, kwa maana amefika mbali, anakuta kwamba hata mwisho wa siku ambaye anawakuta au kujishughulisha na kitu fulani kwake anakuwa
Mwalimu wa mtaa.
moto, kwa sababu anaona kwa mfano kuna kitu fulani bali nikisema kwa mfano nianzishe bustani, afu angalia mimi nimesoma hadi chuo kikuu huko na elimu yangu labda na degree zangu na master zangu, jamii itanionaje? Unakuta mwisho wa siku vile vitu yeye kuvifanya naona sio poa, anaachana navyo, au baba nifanye biashara fulani hivi mtaani, je, anachukua kwamba jamii itamuonaje? Lakini ukija kuangalia ni vitu vya kuvifanya, sababu ukiangalia sasa hivi kama ajira zimekuwa ngumu. Lakini sababu kubwa moja wapo ambayo nimeona mimi kwangu mimi kwa nini hawaendelei au watu hawatoki, kubwa ni hiyo, kwa maana mtu anajikuta yeye yuko kwenye mazingira ya juu, hawezi kufanya jambo fulani ambalo anaamini kwamba hili jambo ni la kufanya watu wa chini wa kawaida ambao hawajasoma, labda mtu ameisha darasa 7 ndo anaamini wa darasa 7 ndo anaweza labda kuuza matembele mtaani au anaweza kulima bustani. Ya kwa vile ni msomi anaamini kwamba basi ni labda kukaa tu ofisini na kufanya hizo kazi zingine ambazo zipo. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio sababu kubwa mojawapo ambayo inapelekea wengi au wasomi kushindwa kutoka kimaisha.
Mwalimu wa mtaa.